Waingereza, vipi mtafanya tendo hili? Dunia nzima inapinga na sababu za kupinga zinajulikana.
Ni kwamba fimbo ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania, imezungukwa na hadithi nyingi sana za ajabu na ishara nzito za mamlaka, busara na uongozi. Ingawa haikuwa fimbo ya kawaida, watu wengi waliona kama ishara ya nguvu na heshima yake. Na hapa kuna maajabu yanayohusiana na fimbo hiyo, lakini zipo stori nyingi sana zinazohusiana na fimbo ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na nitakupitisha katika stori hizo. Mimi ni Mtu Safi aka Mtu Poa, na hii ni Fun Facts. Fimbo ya Nyerere ilikuwa alama ya mamlaka, na hii ilichukulika kama mamlaka yake kama kiongozi wa Tanzania. Katika utamaduni wa Kiafrika, viongozi wengi wa jadi mara nyingi walikuwa na fimbo kama ishara ya mamlaka, busara na uadilifu. Nyerere halikadhalika alitumia fimbo yake kama alama ya uwajibikaji na uongozi wa haki. Inasemekana kuwa fimbo hiyo ilikuwa chombo chake cha kutuliza hali za kisiasa na kijamii. Alipotembea na fimbo hiyo, watu walihisi amani na maamuzi yake yaliheshimiwa zaidi. Watu walihusisha fimbo hiyo na uwezo wake wa kusuluhisha migogoro ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ndiyo maana wakasema kwamba fimbo yake ilikuwa ya ajabu. Wapo wanaoamini kwamba fimbo ya Nyerere ilikuwa na nguvu za kipekee za kumlinda na kumpa mwanga wa uongozi. Ingawa haijathibitishwa kisayansi, hadithi nyingi zinasema kuwa fimbo hiyo ilikuwa kama kinga yake dhidi ya maadui wa ndani na nje. Baada ya kustafu, fimbo ya Nyerere iliendelea kuwa ishara ya urithi wake wa uongozi na falsafa ya ujamaa na kujitegemea. Watu wengi wanaamini kwamba fimbo hiyo ni moja ya urithi wa thamani kwa Watanzania. Katika nyakati tofauti tofauti, watu walidai kwamba fimbo ya Nyerere ilikuwa na mvuto wa kipekee, ilitoa heshima kwa yeyote aliyeiona na ilionekana kuwa sehemu ya ula yake ya kipekee kama kiongozi mwenye maono. Sasa zipo stori nyingi ambazo zinasimulia kuhusiana na fimbo ya Nyerere. Stori maarufu ya kwanza ni ile inayomhusu Malkia Elizabeth na salamu ya Nyerere. Inaelezwa kwamba hapo awali wakati Nyerere akianza kuitembelea Uingereza, Malkia Elizabeth alikuwa akivaa gloves anapotaka kusalimia na watu. Sasa stori inasema Nyerere alipopewa mkono wenye gloves na Malkia Elizabeth, alimnyoshea fimbo, na sasa huo ulikuwa ni ujumbe wa Nyerere kwamba huwezi kunisalimia kwa gloves, nawe salimiana na fimbo yangu. Kwamba Malkia Elizabeth alipoona hivyo, basi alivua gloves na kuamua kumpa mkono Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hapo salamu iliendelea. Lakini je, ni upi ukweli zaidi ambao unazungumzwa na familia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuhusiana na fimbo hiyo? Sasa nimepitia makala mbalimbali, lakini pia maandiko yaliyokuwa yakisimulia kuhusiana na fimbo ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na nikaja na ukweli huu ambao wewe unatakiwa kuufahamu hii leo. Kwanza, inaelezwa kwamba fimbo ya Nyerere ilichongwa mapema sana miaka ya 1900. Hapo tunazungumzia 1901 mpaka 1999. Hadithi ya kusisimua fimbo hii inasema kwamba msanifu wa fimbo ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndiye pia alisanifu na nembo ya taifa ambayo tunaiona yenye bibi na bwana. Sasa stori hii ya kusisimua imeelezwa vizuri sana katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia katika makala zinazozungumzia viongozi. Kwa hiyo kwa pamoja tutakubaliana kwamba ikiwa fimbo hiyo ilitengenezwa na wasanifu maarufu wenye uwezo wa kutengeneza hata alama za taifa, ni kwamba hiyo fimbo iliandaliwa na mtu na wala haikuhusishwa na muujiza wowote kama ambavyo watu wanadai. Stori nyingine maarufu inahusiana na namna ambavyo watu wanasema kuwa fimbo ya Nyerere hakuna mtu mwenye uwezo wa kuibeba. Hii ikiwa na maana kwamba yeye pekee ndo mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuibeba fimbo yake na hakuna mtu ambaye basi angeweza kuinyanyua sehemu ambapo yeye aliiweka. Bila shaka hizo stori nazo unazo, Na utaniandikia na nyingine hapo kwenye comment kwamba ni stori ipi uliwahi kuisikia ikihusiana na fimbo ya Nyerere, ukiachana na hiyo ya Malkia Elizabeth kupewa fimbo kama ishara ya kusalimiana, na hii ya kwamba fimbo ya Mwalimu Nyerere hakuna mtu ambaye angeweza kuinyanyua isipokuwa yeye mwenyewe peke yake. Sasa tuendelee na simulizi yetu kwamba fimbo bana ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere si tu ilikuwa ni moja. Vyanzo mbalimbali ikiwemo familia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mjukuu wake na mama wa taifa ambaye ni Mama Julius Kambarage Nyerere kama ambavyo taifa tumezoea kumwita, wanasimulia uhalisia wa fimbo zake. Mama Julius Kambarage Nyerere anasema kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hakuwa na fimbo moja tu, alikuwa nazo fimbo nyingi na zilikuwa zinafika 4. Na mjukuu wake anathibitisha hilo kupitia makala nilizozisoma katika mtandao wa kijamii. Wanasema kwamba kuna wakati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anasahau fimbo yake na anawaagiza waende wakamletee. Kwa hiyo fimbo ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere bado inaendelea kuonekana kama fimbo ya kawaida licha ya kuwepo kwa stori nyingi. Bado ninaendelea kukujuza kuhusiana na fimbo ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa nini sasa aliamua kuanza kutembea na fimbo? Kwa mjibu wa familia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wanasema kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni mvutaji wa sigara sana, na kitaalamu wanasema tayari alikuwa amekwisha kuwa addicted. Sasa wakati akijaribu kuiacha sigara, basi kuna saikolojia moja ilitumika kumwandaa kuto kuvuta sigara, na moja ilikuwa ni kwamba walimshauri awe anashika fimbo badala ya kushika sigara, kwamba pale ambapo atahisi kutaka kushika sigara basi hapo ashike fimbo. Na ni kweli ukitazama video nyingi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni kama kuna wakati alikuwa anajikuta anataka kushika kitu na mwisho wa siku alikuwa anashika fimbo, na alizoea fimbo yake vilivyo. Kwa hiyo stori inaeleza kwamba kilichosababisha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuanza kutembea na fimbo ilikuwa ni katika harakati za kuacha kuvuta sigara kama ambavyo inaelezwa katika vyanzo mbalimbali kutoka katika familia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ingawa hadithi hizi zote zinaweza kuwa sehemu ya heshima na imani ya watu kwa Nyerere, ukweli unabaki kuwa fimbo yake ilikuwa alama ya nidhamu, uongozi wa haki na maono makubwa kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Hii ni Fun Facts na mimi ni Mtu Safi aka Mpoa. Hakikisha ume like, comment, share, lakini pia kama unatufuatilia kupitia mtandao wa YouTube hakikisha umesubscribe.